Rudi hapa, sisi sio wadanganyifu. Sisi sio wadanganyifu. Naelewa shida hizi. Tena nyinyi Wataita na Taveta mmekuwa wakarimu zaidi. Leo nimekuja niwaingilie kidogo. Mko tayari niwaingilie? Niwaingilie nisiwaingilie? Inawezekanaje ardhi zenu hizi zinachukuliwa na viongozi? Kila kiongozi wa serikali ya Ruto anapata ardhi hapa Taita Taveta. Waende asiende? Mtatea ardhi yenu, mtatetea? Wangapi wako tayari kutetea ardhi yenu? Njia moja ya kutetea ni kuhakikisha hawa wahuni ambao wanajileta wakijiita viongozi na ni wahuni. Ruto anaingilia mimi kwa sababu niko na ekari 200 mahali inunulia jamii ya Wakalenjin, watu wawili ambao walikuwa wamesaidiwa na Mzee Moi, iko Ukambani. Nikanunua those 200 acres. Hapa Ruto amechukua ardhi ya Wataita na Taveta ekari ngapi? Ngapi? 7,000. Jameni, ay, yaani nyinyi kina Mwashako. Jameni, jamaa hana utu. Wote hawa mawaziri wake, kila mtu anakimbilia Taita Taveta. Mimi nataka niwahakikishie sina inchi moja ambayo mimi kama Kalonzo nasema niko nayo Taita Taveta, na sitaki, kwa sababu ardhi hapa ni Wataita na Wataveta. Kwa hivyo mimi nawapa ilani hawa, wacha mchezo. Anzeni kufikiria vile mtarudisha ardhi ya Wataita na Taveta ambayo mmeiba nyinyi wenyewe. Wangapi wananiunga mkono? Ndio nyinyi waungwana zaidi. Vile ambao mnaungwana kuhifadhi wanyama wetu, wanyama pori. Ungwana, mnapokonywa ardhi mkiona. Jameni, Mwashako umesikia maneno? Ndugu Chome umesikia maneno? Story ya Mzima Springs ambayo ingeleta maji isaidia hapa Taita na Taveta na ende Mombasa kwenyewe, wamekoma kuizungumzia kwa sababu hawana namna. Hawana namna. I've been to Mzima Springs myself. Na hiyo Mzima Springs ni maji yanatoka mlima Kilimanjaro, ina Mungu mwenyewe kwa maarifa yake, uzuri wake, akaona anufaishe watu wa Kenya na maji ya mlima Kenya ambayo yenyewe inatoka na theluji, ni zinaingia inatokea wapi? Mzima Spring. Hawa jamaa badala ya kusaidia wananchi na maji mpaka ifike Mombasa, kazi yao ni kuiba ardhi. Wameiba too much. I wonder how much is too much for anybody. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Vijana hoye! Vile Wagwambe nakubaliana na Mwashako, sio yeye. Na wengine wanasema wasichana wale warembo zaidi wanatoka huku.